Wimbo wa taifa huu. Wimbo wa taifa.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Leo kwa njia ya kipekee kanisa linaadhimisha sherehe ya utakatifu Petro na Paulo Mtume. Kwa njia ya kipekee tunatafakari kuhusu sadaka waliojitoa kuweza kuinjilisha ulimwengu wote. Wao ni mifano bora ya uchungaji. Lakini vivyo hivyo pia sisi kama kanisa la hapa Nyarugusu tunao furaha kupitia Padri Paul ambaye anaadhimisha miaka 25 ya upadri wake na mimi ambaye naadhimisha miaka 25 ya utawa, kujumuika pamoja na Wakristo kumshukuru Mungu na kwa njia ya kipekee kumwomba azidi kutupatia baraka na nguvu na juu ya yote imani thabiti ya kuweza kuendelea kufanya kazi katika shamba lake. Kila mmoja wetu hapa amekuja kwa nia ya kipekee kumshukuru Mungu. Katika mwaka huu wa Jubilei ni kipindi maalum ambapo tumepewa na kanisa kuweza kumrudia Mungu kwa njia ya kipekee. Na sisi wana Jubilei wa mwaka huu pia ni njia ya kipekee ya kujitoa kwake Mungu kuweza kutafakari makuu aliyotutendea katika maisha yetu, safari hii ambayo tulianza miaka mingi iliyopita na ambayo Mungu bado anazidi kutulinda na kutubariki, kwamba tuweze kufika tamati tukiwa watu wenye imani thabiti na tukiwa watu wenye furaha kwa kazi ambazo tumezifanya. Katika ibada hii ya misa tunaungana na kundi la Charismatic ambao wanaomba misa kwa ajili ya wapendwa wao waliofariki dunia. Mungu awape pumziko la milele. Sisi nasi kila mmoja wetu ana nia ambayo anayo katika ibada hii, tujumuishe nia hizo na hizo ambazo nimekuja kuzisoma. Ili basi tustahilishe kuadhimisha ibada hii takatifu, jute kwanza dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, Tuombe. Ee Mungu, wewe umetujalia furaha takatifu leo katika sikukuu ya watakatifu Petro na Paulo mitume. Ulijalie kanisa lako neema liweze kufuata mafundisho yao katika mambo yote, maana kanisa linapokea kwao misingi ya imani. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Kuva ku murongo wa 16b tugaca dusimbira ku murongo wa 19 gushika ku murongo wa 20. Muri irya minsi Umukama yabwiye umuhanuzi Eliya ati: urasiga amavuta Elize mwene Shafati agusubirire mu ibanga ry'ubuhanuzi. Avuye hano asanga Elize ariko ararimisha inka 24, nawe azihagaze inyuma. Eliya amuca iruhande amuterera k'umutamana wiwe. Elize aca asiga aho za nka, yiruka inyuma ya Eliya amusaba ati: ndagusabye nje gusezera data na mama, ndaheza ngaruke ngukurikire. Eliya aramwishura ati: niwigire, ubonye hari ico nakugize. Elize aragenda afata inka zibiri arazibaga, inyama azishaniriza ibiti vyari bifatanije nyanka, arahaguruka abantu biwe arahaguruka akurikira Eliya amubera umugendanyi. Iri ni ijambo ry'Imana.
Ni somo katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya ya 6 hadi aya ya 8, tena aya ya 16 hadi aya ya 18. Mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Katika jawabu langu la kwanza, hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo. Lakini Bwana alisimama pamoja nami, akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote, nami nikaokolewa katika kinywa cha simba. Bwana ataniokoa, Bwana ataniokoa na kila neno baya, na kunihifadhi hata nifike ufalme wake wa mbinguni. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Neno la Bwana.
Awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi ya 19. Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena yu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Neno la Bwana.
Yezu yarabajije abatumwa biwe avuga
Unashusha.
Watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Maisha
ati mwumva abantu bavuga yuko umwana w'umuntu ari inde?
Nao wakajibu wakasema,
Nabo barishura bavuga bati
wengine hunena u Yohane Mbatizaji,
hari abavuga ko ari Yohana Umubatizi,
wengine Eliya au Yeremia
ati abandi bakavuga ko Eliya canke Yeremiya,
au mmojawapo wa manabii.
ati canke umwe mu bahanuzi.
Halafu Yesu akawauliza, na ninyi je,
Hanyuma Yezu arababaza ati namwe mumvuga ko iki?
mwaninena mimi kuwa ni nani?
Muvuga ko ndinde?
Moja kwa moja Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye
Ubwo nyene Simoni Petero acavuga ati: "Wewe uri Kristo,
mwana wa Mungu aliye hai.
umwana w'Imana ari muzima."
Yesu naye alimwambia Petro,
Yezu nawe acabwira Petero
heri wewe Simoni Bar-Yona,
ati: "Urahiriwe Simoni mwene Yona,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
kuko si umubiri n'amaraso vyaguhishuriye ivyo,
bali Baba yangu aliye mbinguni.
atariko wabihishuriwe na Data ari mw'ijuru."
Halafu Yesu akaongeza akasema,
Hanyuma Yezu arasubira avuga
wewe ndiye Petro,
ati: "Wewe uri Petero,
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
no hejuru y'iryo buye nzokubakako ekereziya yanje,
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
eka n'imiryango y'ikuzimu ntizorinanira."
Na kuendana na ahadi hiyo ya Yesu,
Bivanye rero n'iryo Yezu yavuze,
kuanzia na Mtakatifu Petro
duhereye ku mweranda Petero,
na kupitia baba watakatifu waliorithi kiti chake kama mkuu wa kanisa letu
tuciye dukurikiza n'abapapa batoranye iyo ntebe yiwe
hadi leo hii,
gushika uno munsi,
kila baba mtakatifu amerithi zile funguo za ufalme wa Mungu mbinguni
buri mupapa yaratoranye ziriya mfunguruzo z'ubwami bw'ijuru,
ambazo Yesu alimkabidhia Petro za kufunga na za kufungua mambo yote
nazo zikaba arizo Petero yari yahawe na Yezu zo kugurura no kugurura ibintu byose
yanayohusu kanisa Katoliki letu.
vyerekeye Ekereziya Katolika yacu.
Tena masomo mengine ya leo
Kandi ibisomwa bindi vy'uno munsi
yanatukumbusha kwamba
biratwibutsa yuko
kuanzia na manabii wa Agano la Kale
duhereye ku bahanuzi bo mw'isezerano rya kera
kukabidhiwa wajibu kuu ya kuwatangazia watu neno la Mungu,
bahawe igikorwa cyo kumenyesha abandi ijambo ry'Imana,
mara nyingi kazi hiyo inadai pia
akenshi ico gikorwa usanga kandi gisaba
kuwa tayari kuacha nyuma maisha ya zamani.
kwitegurira gusiga inyuma ubuzima bwa kera,
Ndivyo tulivyosikia katika somo la kwanza la leo kutoka kitabu cha kwanza ya Wafalme.
ari navyo twumvise mu gisomwa ca mbere twakuye mu gitabo ca mbere c'Abami,
Hapo Mungu alimwambia nabii Eliya,
aho Imana yabwiye umuhanuzi Eliya
enenda mtie mafuta Elisha.
ati: "Genda usige amavuta Elisha,
Elisha naye awe nabii mahali pako.
hanyuma Elize nawe azoba umuhanuzi ha ruhande yawe."
Na Eliya alipomkuta Elisha akiwa analima,
Hanyuma Eliya asanze Eliza ariko ararima,
Eliya akatupa vazi lake juu yake.
hanyuma Eliya acamuterera ko umutamana wiwe.
Naye Elisha ameelewa, ameitwa na Mungu
Hanyuma Eliza acaratahura ko ahamagawe n'Imana
kuchukua kazi ya unabii wa Eliya.
ko kwakira igikorwa ca Eliya c'ubuhanuzi.
Ndiyo sababu moja kwa moja
Ari naco gituma rimwe na rimwe
Elisha akawaacha ng'ombe,
Eliza acasiga inka ziwe
akasema, nipe ruhusu nimbuse baba yangu na mama yangu.
ati: "Ndagusavye uruhusha nje gusezera data na mama."
Halafu aliporudi,
Hanyuma agarutse,
Elisha akatwaa lile jozi la ng'ombe,
hanyuma aca afata za nka,
akawachinja wale ng'ombe,
aca arakerera za nka,
akatokosa nyama zao
hanyuma arateka inyama zazo,
kwa ile miti ya ng'ombe,
azitekesha birya biti yazikwegesha zirakoresha mu kurima.
na akawapa watu,
Hanyuma arahereza abantu,
nao wakala.
nabo barafungura.
Kisha Elisha Amefuata Eliya.
Hanyuma Elize acakurikira Eliya.
Vile vile katika mstari unaotangulia somo la pili la leo
Gutyo nyene umurongo utangurira igisomwa ca kabiri c'uno munsi
kutoka waraka wa pili Mtakatifu Paulo alimwandikia Timotheo,
biva mu ibaruwa rya kabiri umutumwa Paulo yandikiye Timoteyo.
Mtakatifu Paulo anamwambia Timotheo,
Mweranda Paulo abwira Timoteyo
vumilia mateso,
ati: niwihanganire imibabaro,
fanya kazi ya mhubiri Injili.
kora akazi igikorwa cyo gutangaza, cyo kumenyesha inkuru nziza.
Naye Mtakatifu Paulo
Mweranda Paulo
akiwa mwenyewe amefungwa gerezani,
nawe akaba yarafungiwe mu ibohero,
anaendelea kusema,
arabandanya avuga
mimi sasa niko katika kutolewa sadaka,
ati jewe nanje nditeguriye kwitanga kw'inkuka,
na wakati wa kufa kwangu umekaribu.
ati n'igihe c'urupfu rwanje kiregereje.
Tena tukumbuke kwamba
Kandi twibuke yuko
katika mapokeo ya kanisa letu
mu byo Ekleziya yagiye irakira,
tunaambiwa kwamba Petro naye
turabwirwa yuko Petero nawe
alisulubishwa miguu juu na kichwa chini,
ko yabambwe acuritse, umutwe uraba hasi, amaguru nayo ari hejuru.
na kutoka wakati ule
No kuva kuri kirya gihe
hadi leo hii kuna Wakristo wasioweza kuhesabika
gushika uno munsi hari abakristo benshi badashobora guharurwa
ambao wameteseka vile vile,
bababajwe kurya nyene
wengine hadi kuuawa
gushika n'aho abandi bicwa
kwa sababu ya imani yao.
bivanye ku kwemera kwabo.
Sasa tunaweza kujiuliza,
Turashobora kwibaza rero,
wapi wale wote waliotoa uhai wao?
hehe barya batanze ubuzima bwabo,
Wapi wamechota ushujaa?
hehe bakuye ubutwari,
Wapi wamechota ustahimili
ni hehe bakuye ukwihangana,
katika hali ya kutishwa hivyo?
bihanganira ukuntu babazwa nk'uko.
Katika somo la pili la leo,
Mu gisomwa cya kabiri c'uno munsi,
Mtakatifu Paulo anaongeza kwa kusema,
umweranda Pawulo arasubira akavuga
nimevipigana vita njema,
ati naragwanye ingwano nziza,
nimemaliza safari
ndahejeje urugendo,
na nimehifadhi imani.
kandi narazigamye ukwemera.
Inayobaki
Igisigaye
ndiyo taji ya uadilifu
n'agashimwe kw'ibikorwa
atakayonipa Bwana,
Umukama azondosa,
Bwana aliye hakimu wa haki.
Imana ariwe mucamanza w'ukuri.
Na Paulo anamaliza kwa kusema,
Hanyuma Pawulo araheraheza avuga
lakini si mimi peke yangu tu,
atariko si jewe jenyene gusa,
ila wale wote wanaotarajia ujio wa Yesu.
atariko ni kuri barya bose biteze ukuza kwa Yezu.
Kwa hiyo kwanza kabisa tutambue kwamba
Tutahure yuko
kubaki waaminifu kwa Mungu
kuguma turabizigirwa ku Mana
si mambo ya kupona,
si ibintu vy'ugukira,
wala si mambo ya kutajirika namna ya kidunia,
si ibintu bijanye n'itungo ryo ngaha kw'isi,
bali chemchemi ya imani yetu
ariko isoko ry'ukwemera kwacu
ni maisha ya kujitoa,
n'ubuzima bwo kwitanga
na thawabu yake
n'agashimwe kako
ni kuridhika, kuridhika
nukumva yuko umuntu akwiwe n'ivyo afise,
na amani ndani kwa ndani,
no kumva Amahoro muri wewe nyene mu mishaha yacu,
mioyoni mwetu. Tena tofauti kabisa na maisha yanayotawaliwa na ubinafsi,
kandi bitandukanye cyane n'ubuzima bwiganziwe no kwigungirako.
ubinafsi unaotuletea utengo na wivu tu.
Ukwigungirako kutuzanira rero ishavu canke n'inzigo.
Tofauti na hiyo,
Ibitandukanye n'ivyo,
maisha ya kujitoa yanajenga upendo.
ubuzima bwo kwitanga bwubaka urukundo.
Maisha ya kujitoa yanajenga umoja kati yetu.
Ubuzima bwo kwitanga buratwubakira ubumwe hagati yacu.
Na tofauti za matokeo hayo
Ibitandukanye rero n'ivyo
inaonekana wazi katika jinsi tunavyoishi pamoja
biragaragara ko ukuntu usanga tubanye hamwe
katika familia zetu.
mu miryango yacu,
Kwa maana ule upendo na ule umoja kati yetu
kuko rurya rukundo na burya bumwe buri hagati yacu
unaotuletea kuridhika
butuzanira kumva dukwiwe n'amahoro.
na amani, ule upendo na umoja
Rurya rukundo n'ubumwe
kuna thamani kubwa kuliko utajiri wote wa kimwili ya dunia hii,
rurafise agaciro ntangere rusumbije ubutunzi bwo kuri iyi si,
ambao ubinafsi unawaletea baadhi ya watu.
aho ukwigungira ko kuzanira mu bantu bamwe,
Wakati mmoja watu wengi wengine
muri kindi gihe abandi bantu benshi
wana hata katika hali ngumu
naho tuba turi mu bihe bigoye
mnayopambana nayo katika maisha yenu.
twama duhura nabwo mu buzima bwacu.
Kwa upande wa Father Dan,
Ku ruhande rwa Patiri Daniyeli,
ambaye tangu miaka hii iliyopita
we guhera mu myaka iheze
amekubali kuhamia kwenye ploti ya ardhi
yahisemo kwimukira mu kindi kibanza,
ambayo hakuna nyumba
icyo kibanza kitagira inzu,
wala chochote kingine,
ata n'ikintu na kimwe cyari gihari.
na kujijengea banda ya bati
Aca ahitamo rero kwiyubakira umuganda w'ibati
na kuishi peke yake kwa muda mrefu
no kuwubamwo mu gihe kirekire,
kwenye eneo ambapo usalama ulikuwa haupo.
hanyuma ahantu hatagira umutekano,
Vile vile kupambana na kutafuta msaada
gutyo nyine no kurazwa ishinga no kurondera imfashanyo
wa kujenga kituo cha afya
kugira ngo ashobore kwiyubakira ibitaro,
ulikuwa changamoto kubwa,
hariho intambamyi zihambaye.
lakini kuanza kutoa huduma kiafya
Ariko rero batanguye kuvura
katika miezi hii iliyopita,
muri aya mezi make yarenganye,
yakiwemo kuzaliwa watoto wawili wa kwanza
harimo n'ivuka ry'abana babiri ba mbere
katika kituo hicho cha afya,
bavukiye kuri ivyo bitaro,
na pamoja na kupona kwa watu waliougua,
hamwe n'uko abantu bari bagwaye bakize.
hayo yote yanamletea Father Dan
Ivyo vyose bizanira Patiri Daniyeli
kuridhika
kumva yuko akwije
na furaha kubwa
n'umunezero uhambaye
moyoni mwake kwa huduma wanazotia toa kwenye kituo hicho.
mu mutima wiwe n'imfashanyo batangira kuri ivyo bitaro.
Niseme tena, ule upendo wa umoja
Mvuge kandi urujya rukundo rw'ubumwe hagati yacu
kati yetu unaotuletea kuridhika
rutufasha kugira ngo twumve ko dukwiwe
na amani moyoni
hamwe n'amahoro mu mutima
ni thamani kubwa
n'agaciro ntangere
kuliko utajiri wote wa kidunia
ugereranije n'ubutunzi bwose bwo ku isi
uletwao na ubinafsi.
buzanwa n'ukwigungirako.
Tuombe Mungu atutie nguvu za kupambana na vishawishi vya ubinafsi
Dusabe Imana aduhe ubukomezi bwo kurwana n'inyosha mbi z'ukwigungirako
vinavyoleta ugomvi
bizana umudugararo
na utengano kati yetu.
no kuvana hagati yacu.
Tumwombe Mungu akuze ukarimu wetu,
Dusabe Imana itwongerereze ubugwaneza bwacu,
akuze mioyo yetu wa kujitoa.
idufashe itwongerereze umutima wo kwitanga.
Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili wa Mtakatifu Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu siku ya akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuhukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ujao. Amen. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo.
Ee Mungu Baba yetu, umuongoze Baba Mtakatifu Leo wa 14 na kumuimarisha katika kazi yake ya kuitetea na kuilinda imani Katoliki. Ee Bwana, tunakuomba. Ee Mungu Baba yetu, kwa maombezi ya watakatifu Petro na Paulo mitume, uwavike taji la uzima wa milele marehemu ndugu zetu na wote waliohusika katika kutangaza neno lako. Tunakuomba uwe hakimu mwenye huruma. Ee Bwana, tunakuomba.
Ee Mungu uliye nguvu na makimbilio yetu, uliye asili ya wema wote, sikilize kwa wema sala za kanisa lako, tujalie ili hayo tunaomba kwa imani